Salama kabisa.
Mambo yanaenda bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, siku zinaendelea katika mnyama Simba anakaribia kwenda nchini Morocco kucheza mchezo wao dhidi ya RS Berkane.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana, Simba atatoboa?
Bwana Mnyasa, huwezi amini. Yaani huwezi amini. Leo yani jana usiku wa kuamkia leo nimelala nimeota ndoto. Bwana, nimeota ndoto Simba Sport Club amechukua kombe la CAF Confederation.
We.
Yaani nimeamka asubuhi na kwambia nilichanganyikiwa. Mpaka saizi nafikiri yani nashindwa hata kuelewa. Yaani nimeamka asubuhi natetemeka kwamba hii ndoto ni shetani gani aliyenipitia usiku mpaka naota ndoto za Simba Sport Club amechukua kombe la CAF Confederation. Yaani mpaka saizi yani sielewi kwamba ni jini au ni pepa bao au si ni nini kime, yani nashindwa hata kuelewa kwamba Simba amechukua kombe la CAF Confederation. Nimeamka asubuhi yani nimejipukuta usoni najiangalia, yani nimejitoa matongotongo kwamba bana hii ni live au ni nini? Lakini kwa bahati mbaya ilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mwenyewe ndugu yangu, mimi kiukweli ile ndoto si nimeshindwa hata kuielewa. Lakini kama hiyo ndoto itakuwa hivyo kama nilivyoota, basi ndugu zangu, mimi kiukweli nawaombea, japokuwa itaniumiza, lakini nawaombea ndugu zangu walete kombe. Hilo kombe likija itakuwa ni neema kwa nchi. Lakini mimi jana nimeota ndoto Simba amechukua kombe la CAF Confederation. Kiukweli mimi binafsi ni kiukweli imeniumiza sana. Yaani mpaka leo usiku, ni mchana wote wa leo, kiukweli nimeshinda sina raha. Kwa sababu naona ile ndoto vipi na vipi ile ndoto ile. Lakini mimi binafsi kama Kefa Chengula, ukiachia mbali ushabiki wangu, naiombea Simba Sport Club wachukue kombe la CAF Confederation, kwa sababu naamini Simba akichukua kombe la CAF Confederation ni neema kwa nchi, ni neema kwa soka letu, nchi itatangazika, pesa za kigeni zitakuja, watalii watakuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyosema kwamba Simba Sport Club ndio klabu ambayo inaipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mimi binafsi nawaombea hao ndugu zangu wachukue kombe hilo. Wakichukua itatuumiza sisi kama mashabiki, lakini kiukweli tunawaunga mkono.
Bwana, kwa hiyo umeota ndoto mnyama Simba amechukua ndoo ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Bana, huwezi amini Mnyasa. Yaani hii ndoto kila, yani mpaka saizi nakaa najiuliza hivi hii ndoto ilikuwa na maana gani? Yaani nimeota ndoto Simba amechukua kombe la CAF Confederation. Yaani ile naamka asubuhi, yaani mpaka hawa matongo matongo najua bana hii ni live au ni nani? Kuangalia bana, bana ni kumbe ni ndoto bana. Lakini binafsi kikweli ile ndoto nimeshindwa kuielewa. Lakini kama kitu kama amechukua basi hivyo hivyo kibishi, na sisi ndio hivyo tutakomaa mwakani tuchukue.
Mbona unasema kibishi?
Yani unajua tunasema, yani unajua mimi ni sitaki nataka. Umeelewa? Ikitokea wamechukua basi tutafurahi. Lakini ikitokea hawajachukua, oya oya utani wa jadi utaendelea. Si kama hivyo bwana Mnyasa. Ikitokea hawajachukua utani wa jadi utaendelea, tutataniana. Lakini ikitokea wamechukua tutawapongeza, tutawafurahia, lakini vile vile kwetu itakuwa kama funzo, kwa sababu tunaamini sisi hatujawahi kuchukua. Ikitokea wenzetu wamechukua basi tutajifunza na sisi mwakani tutachukua wachezaji wazuri, wazuri zaidi. Nafikiri tutapambana na sisi kombe la CAF Champions League tutalileta Tanzania, kwa sababu naamini Yanga tuko vizuri, Simba wako vizuri, lakini hii ndoto lazima niende kwa wachungaji na mashehe nikaombewe, kwa sababu hii ndoto si ya kawaida. Kwa sababu kitendo cha kuota Simba Sport Club amechukua kombe la CAF Confederation kiukweli imenishangaza. Kwa hiyo ni lazima niende kesho kanisani, kesho ni Jumapili, nikaombewe. Hii ndoto sio ndoto ya kawaida. Hii ndoto sio ndoto ya kawaida.
Kwa hiyo unapata pressure sana Simba kuchukua kombe sasa bwana.
Kiukweli mimi, kwa sababu mimi katika watu ambao wameipiga vita Simba kuto kuchukua hili kombe ni mimi. Kwa hiyo mimi Simba akichukua hili kombe nafikiri mwathirika namba moja wa kuzomewa basi atakuwa ni Kefa Chengula, kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimewazodoa, nimewakatisha tamaa Simba. Yaani kila wakiingia nusu finali na wakatisha tamaa, wameingia robo finali nimewakatisha tamaa. Sasa leo wameenda finali, kiukweli nimebaki na aibu. Lakini hapa nilipofikia wanasema ukishindwa nao basi ungana nao, si ndivyo?
Kwa hiyo umeamua kuungana na Simba sasa.
Kimataifa ukishindwana nao ungana nao. Umeelewa? Tumewapiga vita tumeshindwa, basi kimataifa tuungane nao ili hawa ndugu zetu walete kombe. Wakileta kombe ni fahari kwa nchi, umeelewa? Si kwa ubaya. Kimataifa kwenye ligi ubaya ubwela, fitna fitna ziendelee, kwa sababu nasema gusa achia, twende kwao, umeelewa? Kwa hiyo kwenye ligi ya ndani gusa achia, twende kwao, ubaya ubwela utawabwelea wao wenyewe. Lakini sisi kama klabu ya Yanga tuko vizuri kimataifa.
Watu kama sisi wakina Kefa Chengula kimataifa, kwa sababu mimi naamini, mimi ni mtu wa football, mimi mzee wa fact. Kimataifa naamini Simba ndio mwakilishi wetu. Akileta kombe basi alilete, tutalifurahia. Sisi tumeshindwa, kama tumeshindwa basi tuwasupport wenzetu, kwa sababu kukatisha tamaa. Haya, leo akichukua Berkane kombe, mimi kama Kefa Chengula fahari yangu itakuwa ni nini? Faida yangu itakuwa ni nini? Kila siku si kila siku sisi ni kwenda kuwa nyuma ya Waarabu, si kwa sababu haiwezekani. Ifike hatua tuwe wazalendo, japokuwa tunasema jamani, kimataifa tuwe wazalendo. Umeelewa? Watatutania, watatucheka, watatuzodoa, lakini tayari kombe limefanyaje? Limekuja Tanzania.
Bwana, wale mashabiki wa Young Africans ambao wanaizodoa sana Simba kwamba haiwezi ikashindana na RS Berkane na kuchukua kikombe, unawaambia ujumbe gani?
Jiwe lililokataliwa na waashi leo ndo limegeuka kuwa jiwe kuu. Simba Sport Club wameikatia tamaa ikiwa tangu makundi. Leo wanaume tunawapongeza, tunawaita wanaume kwa sababu wamefika tulipofika sisi. Wamefika fainali ya CAF Confederation. Nataka nikwambie kitu kimoja. Shujaa huwa analiliwa, mwoga huwa anachekwa na kila mtu. Simba kimataifa kwenye CAF Confederation ni mashujaa kama alivyo shujaa Yanga. Kwa hiyo ni lazima tuwapigie makofi. Mimi kama Kefa Chengula niache unafiki, ni mzee wa fact, nazungumza fact. Ni lazima Simba niwapigie makofi kwa sababu wamefika level ambazo ukishafika finali wewe ni bingwa. Yani kivyovyote vile. Yani Simba, yani sisi Yanga tumefika finali ni mabingwa. Simba amefika finali ni mabingwa. Yani ukishafika finali maana umefika mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo mimi naamini katika football, katika fact, Simba hapa alipofikia inatakiwa tumpongeze. Ndio naamini kwa sababu wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaizodoa Simba. Ni utani wa jadi, lakini ukiwauliza personal, ukiwafuata wao kama wao, wanakuambia kwamba bwana huyu jamaa amefanyaje? Amedeserve. Kwa hiyo mimi nasema hivi, hapa tulipofikia, alipofika Simba ni lazima tumpongeze kwa sababu tunaamini kombe likija kwetu sisi au Simba ikishinda, Tanzania imeshinda. Kwa hiyo sisi Watanzania wote kwa ujumla, ni kweli tutawanafikia au hata mimi naweza nikawa nazungumza kinafiki, lakini likija itakuwa fahari kwa nchi. Kwa hiyo hawa mashabiki wanaoizodoa Simba, mimi nataka niwaambie hivi, kama umeshindwa, kama umeshindwa kuungana nao basi tulia. Umeshaelewa? Kama umeshindwa kuungana na Simba kimataifa ili walete kombe la CAF Confederation, basi tulia, hakuna ulazima. Umeelewa? Mimi ni mtu wa mpira, sina maslahi na Simba, sina maslahi na taasisi yoyote, nina maslahi na Yanga. Lakini ikitokea Simba amechukua kombe, kwa sababu tunaamini kimataifa inatakiwa tuwe kitu kimoja. Ndugu zangu wana Tanzania, wana Yanga, tumetengana ndani ya miaka 60, tumezodoana ndani ya miaka 60, lakini tumeshindwa hata kuchukua kombe la CAF Confederation. Kwa hiyo tujaribu basi, akichukua Simba na sisi tutapata nguvu ya kusukuma zaidi kimataifa, mwakani tufike mbali, na ikiwezekana tufike nusu finali au tufike finali, tuchukue kabisa kombe. Yakija makombe Tanzania itakuwa fahari kwa nchi. Ndugu zangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na nilikwambia Mnyasa, isingelikuwa klabu ya Simba kimataifa, isingelikuwa klabu ya Simba, Yanga tusingefika hapa tulipofika kimataifa.
We kabisa ni.
Nakwambia ukweli wa Mungu, isingelikuwa Simba Sport Club, isingelikuwa Simba Sport Club kimataifa kufika hapa ilipofika kwenye robo finali zake, japokuwa tulikuwa tunamcheka tunasema mwaka robo, isingekuwa Simba, sisi tusingefika hapa tulipofika, kwa sababu wale wametutia hasira Yanga, umeelewa? Wametutia hasira, tumefanya vizuri, tumeweza kuleta wachezaji wazuri, tumefanya vizuri, tumefika mpaka finali ya CAF ya CAF Confederation. Kwa hiyo mchango wa Simba kwetu sisi upo, hauwezi kuzungumzika. Ni kwa sababu wanasema hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema wewe unaharibu utani wa jadi. Utani wa jadi ni kwamba kuzodoana, usimsifu mtani. Lakini je, tunasema hivi jamani, ukweli utabaki kuwa ukweli, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Huwa watu wamefanya jambo jema, lazima tuwapongeze. Wakifanya jambo baya, wangeishia robo finali, tungewatusi, tungewazodoa, tungewatania. Wamefika finali, tuwapongeze, tuwasifu, walete kombe, kwa sababu mimi naamini mpira ni mchezo wa nini? Wa fakti, ni sayansi, ni mchezo wa reality. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula nimejipa jina la mzee wa fakti. Ukishajiita mzee wa fakti, ongea fakti. Mimi sio mzee wa propaganda. Mimi sio chawa wa klabu ya Yanga. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Ukishakuwa mwanachama wa klabu ya Yanga, ni lazima uwe mkweli, uwe mnyofu, uwe mwaminifu, uwe msema kweli. Shabiki wa klabu ya Yanga sio mnafiki. Shabiki wa klabu ya Yanga sio mwongo. Shabiki wa klabu ya Yanga sio mnafiki. Ukiona shabiki wa Yanga ni mnafiki, ni mwongo, si ni nani, ujue huyo Yuko pale kwa ajili ya maslahi. Shabiki wa klabu ya Yanga ni msema ukweli. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula naiombea klabu ya Simba iweze kuleta kombe la CAF Confederation, kwa sababu naamini ikishinda Simba, Tanzania imeshinda kimataifa. Kefa Chengula from Makete ya London.